Dhabihu iliyo bora. Na maandiko inasema ndiposa mpaka sasa tunazungumza kuhusu Abeli, kwa maana aliinua imani yake juu. Na maandiko inasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti. Kwa imani Henoko alihamishwa, aliondolewa na Mungu kabla hajaonja mauti. Na maandiko inasema ni kwa sababu alimpendeza Mungu. Unaweza kuwa na imani mpaka umpendeze Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunampendeza Mungu kwa imani. Haleluya. Na maandiko inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Tusipokuwa na imani, maandiko inasema hatuwezi kumpendeza Mungu. Tunampendeza Mungu tukiwa na imani, na lazima tukuwe na imani ndiposa tuamini ya kwamba Mungu yuko. Tuliokoka kupitia kuamini. Tuliamini ya kwamba Yesu yuko, tukaokoka, tukamkubali. Kwa hivyo maandiko inasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia 3:26, sisi tumekuwa wana wa Mungu kupitia imani. Kupitia kuamini tumefanyika wana wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Akawacha kiti chako cha enzi, akakuja akatupatanisha na Mungu, na tukamkubali kupitia imani na tukaweza kuokoka. Haleluya. Ya pili inasema hatuoni kwa imani, bali tunatembea kwa imani. We walk by faith but not by sight. Tunatembea kwa imani, lakini imani yetu haiinuki kwa kuona. Inainuka tu, tunatembea kwa imani. Mambo yetu tunafanya kwa imani. Kuishi kwetu tunaishi kwa imani. Kukula kwetu tunakula kwa imani. Kwa maana sisi wenyewe tumeokolewa kwa imani. Tunajua ya kwamba Mungu yuko kwa imani na tunaishi kwa imani. Ndiposa maandiko inasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu. Biblia inasema Yesu aliambia wanafunzi wake, tukiwa na imani tu ndogo itoshaye mbegu ya haradali, tunaweza kuhamisha mlima. Imani ndogo tu tunaweza kuombea mtu na apokee uponyaji. Hata kama anaweza kuwa yeye hana imani, lakini imani ile mimi nimebeba, hata iwe ndogo kama mbegu ya haradali, maandiko inasema tunaweza sema mlima huu uhame na uhame. Mathayo 21:21. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo tatu ambaye inafaa sisi tunaweka imani yetu kwa Mungu. Kitu ya kwanza ni ya kwamba Mungu habadiliki. Hallelujah. God, he does not change. Hiyo tunaipata katika kitabu cha Yakobo 1:17. Wacha tusome Yakobo 1:17. Inasema nini? Inasema hivi: kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba na wa mianga. Kwake hakuna kubadilika. Kwake yeye habadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Wala kivuli chake kugeuka geuka. Biblia inasema Mungu wetu habadiliki, wala kivuli chake hakigeuki geuki. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia imani, mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12 alijua Yesu yuko mahali anahubiri, akawacha kila kitu chake kwa nyumba, akaenda. Hata kama umati ulikuwa umejaa umemzunguka Yesu, alisema mimi sitakufa na ugonjwa wangu. Akapenya katikati ya watu kupitia imani, akaguza vazi la Yesu. Kupitia imani alijua mimi nikiguza vazi la Yesu kupitia imani niko nayo nitapona. Na kupitia imani ambaye alikuwa nayo, Biblia inasema Yesu akajua kuna mtu ambaye amemuguza. Huyo mama alikuwa ameinua imani yake juu, na wakati alipokuwa ametetemeka akaenda kwa Yesu akamwambia mimi ndio nimekuguza. Biblia inasema Yesu akamwambia enda mama, imani yako imekuponya. Kwa hivyo ukiinua imani yako juu, hata kama wewe ni mgonjwa, unapokea uponyaji wako kupitia imani.
Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, Biblia inasema he does not lie. Yeye hadanganyi. Mungu wetu hakuna siku anadanganya. Akisema ataponya, anaponya. Akisema atakuinua, atakuinua. Wewe ni kuinua imani yako juu. Hata kama unapitia kwenye bonde la uvuli wa mauti, kama uko na imani, maji hayatakubeba. Maandiko inasema Yesu alikuwa na wanafunzi wake katika mashua. Walipokuwa mashua, duruba ikakuwa kubwa sana. Duruba ikakuwa kubwa. Na wakati walikuwa wanaona ni kana kwamba wanaangamia, wakaanza kuamsha Yesu. Yesu alikuwa amelala, lakini hakuwa amelala kabisa. Anajua ile kitu ambayo itatendeka. Walipokuwa wamemwamsha, Yesu akaamuka na akasimamisha dhoruba na akawaambia, je, nyinyi watu wa imani haba? Wacha niwaambie watazamaji, wewe ambaye unaniwatch YouTube, wewe ambaye unaniwatch online Facebook, wacha imani yako isipungue. Inua imani yako juu kama mbegu tu ya haradali. Maandiko inasema unaweza kuhamisha milima, na maandiko inasema Mungu wetu hadanganyi. Ile kitu inafanya tunaweka imani yetu kwa Mungu ni Mungu wetu hadanganyi. Yeye damu, maandiko inasema katika kitabu cha Numbers 23:29, yeye si mwanadamu atadanganya. Yeye si mwana wa Adamu atadanganya. Hawezi akakudanganya. Akisema atakuponya, wewe inua imani yako juu, jua ya kwamba umepokea uponyaji wako. Bwana asifiwe. Ninaongea na mtu ambaye anashukisha imani yake chini. Niko na habari njema na wewe, endelea kuinua imani yako juu. Hata kama wewe ni mgonjwa, hata kama hauna kazi, hata kama umekataliwa, kwa maana kuna kukataliwa. Hata Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, mama aliyekuzaa, aliyekubeba miezi 9, aliyekunyonyesha, anaweza kukuacha, lakini maandiko inasema mimi Mungu siwezi kukuacha. Kwa hivyo ukiinua imani yako juu, maandiko inasema Mungu hawezi akakuacha. Ya tatu, he does not fail. Mungu wetu hafelingi mtu, hawezi akakufail. Akisema atakutendea, anakutendea. Mungu wetu si wa kufail mtu. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi ona Mungu akinifail. Hata kama ninapita kwenye maji mengi, ninajuanga napita kwenye maji mengi, lakini najua maji hayatanibeba. Kwa maana Isaya 43 inasema hata ukipita kwenye maji mengi, hayo maji hayatakubeba. Hata kwenye moto, hata mwali wa moto hautaguza mavazi yako, hautaguza mwili wako. Wewe kitu unahitaji kufanya ni kuinua imani yako juu, ujue ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Amesema hawezi akakuacha, kwa maana kupitia imani tulijua ya kwamba Yesu alishuka kutoka mbinguni akakuja akafanyika kama mwanadamu. Kupitia imani tukamkubali na tukaokoka kupitia imani, na kupitia imani wengi wetu tukapona, na kupitia imani wengi wetu tukapata kazi, na kupitia imani wengi wetu tukaolewa, kupitia imani wale waliotasa wakapata watoto kupitia imani. Miaka mingi Sara ameishi bila mwana, akapata mwana kwa uzee wake kupitia kumngojea Mungu na kupitia imani. Malaika wa Mungu akakuja akamwambia, sasa ni wakati wako wa kupata mwana. Yeye alikuwa ameshaomba na akasahau maneno yale alikuwa ameomba, na akasahau kama alikuwa anaitisha mwana, lakini maandiko inasema kwa uzee wake, haleluya, akapata mwana, akamzaa Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni mambo gani ambaye ngumu ambaye inamshinda Mungu. Hakuna kitu ambaye inamshinda Mungu, kwa maana maandiko inasema he does not fail. Hawezi kukosa kutenda yale ambaye amesema atakutendea. Atakutendea. Wewe inua imani yako juu, ya ujue ya kwamba hata kama umeomba kazi, usi lose hope ya kwamba hujapata kazi. Mimi ninaunganisha imani yangu na yako, nikwambie ya kwamba kwa jina la Yesu unaenda kupata kazi.
Kwa jina la Yesu. Wewe umekaa miaka mingi bila mwana, hata watu wamekuchekelea. Penina, maandiko inasema alichekelea Hana kwa miaka mingi. Hana alikaa bila mwana, lakini siku moja ya misiku aliinua imani yake juu, akaenda kwenye hekalu. Alikuwa analala kwenye hekalu, lakini siku moja Bwana akampatia mwana, na akaambia Mungu, mimi ukinipatia mwana, unipe mtoto wa kijana. Huyu mtoto ambaye utanipatia nitakutolea akuwe wako. Aliinua imani yake juu kiwango, na Mungu akasikia kilio chake. Haijalishi umeomba kwa miaka ngapi. Haleluya. Kwa miaka ngapi, haijalishi umeomba kwa miaka ngapi, Mungu ako pamoja na wewe. Inua imani yako juu. Shekatarabaganda. Inua imani yako juu. Ukishainua imani yako juu, jua ya kwamba Mungu anakupatia mwana. Haijalishi umewachwa na mume wako kwa sababu amekuita tasa, wewe unaenda kupokea mwana kwa jina la Yesu. Haijalishi watu wenyu wamekuacha kwa sababu hauna pesa, Bwana anaenda kubariki maisha yako kwa jina la Yesu. Wewe inua imani yako juu, kwa maana imani, maandiko inasema ni bayana ya mambo ambayo haionekani. Watu wanaweza kuwa wanakuona, wanaona ya kwamba hauna imani, lakini ndani yako wewe unajua ya kwamba unainua imani. Herabeda shotaya, kwa jina la Yesu inua imani yako juu. Wewe hauna kazi, unaenda kupata kazi. Unaenda kupata kazi. Maandiko inasema kwa imani Sara alimgojea Mungu na Mungu akampatia mwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa imani, maandiko inasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa alitika atoke aende mahali pale atakapopata kwa urithi, akatoka asijue anaenda wapi. Kwa imani Mungu alizungumzia Abrahamu, akamwambia sasa toka na uende katika nchi ya ugenini. Na kwa imani maandiko inasema Abrahamu alitoka akaenda katika nchi ya ugenini, mahali hakuwa anajua watu, na hapo ilikuwa mahali pa urithi wake. Maandiko inasema akachukua Isaka na akachukua Jakobo na mke wake na wakaenda. Hapo ndipo palikuwa urithi. Alipofika mahali pale, Mungu akamwambia sasa inua macho yako juu uone mahali pale, hapo ndipo nimekuwekea urithi wewe na watoto na watoto watoto wako. Inua imani yako juu, kwa maana kuna mahali na kuna kiwango ambaye Mungu anataka kukupeleka. Kuna mahali Mungu anataka kukupeleka. Wewe inua tu imani yako juu, ujue ya kwamba mahali Mungu anakupeleka, anaweza sema toka katika nchi ya watu wako, enda katika nchi nyingine. Mahali utaenda hapo ndio nitakubarikia. Wewe kaa ufungue masikio yako usikize Mungu akikuongelesha. Anataka uishi wapi? Anataka ufungue kanisa wapi? Anataka uhubiri wapi? Wewe weka tu imani yako juu. Bwana, maandiko inasema Bwana akaambia Abrahamu, sasa wewe toka uende mahali nitakubarikia, mahali kuna urithi wako. Yeye hakuwa anajua anaenda wapi, akatoka na hakuacha watoto wake, akaenda mpaka na watoto wake. Na maandiko inasema hapo Mungu akabariki Abrahamu. Abrahamu akainua imani yake juu. Na maandiko inasema kwa imani, haleluya, shekatarabazika. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake wa kuwa kuzaa. Biblia inasema kwa imani hata Sara alipokea ujauzito, alipokea mimba, hata ingawaje wakati wake wa kuzaa ulikuwa umeisha. Haijalishi kama umefikisha miaka 50 na hujapata mtoto. Kwa imani Sara alikuwa amepitisha 50, na maandiko inasema alipoinua imani yake juu akapata mimba na akazaa mwana. Hakuna kitu ambacho inamshinda Mungu. Haijalishi Bwana alikuahidia miaka ngapi atakuinua na mpaka sasa hajakuinua. Haijalishi ni miaka ngapi alikupromise. Wewe inua imani yako juu, ujue ya kwamba alikuahidia Yeye hawezi akafeli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unanitazama, nimekuletea neno ambaye itainua imani yako juu. Biblia inasema yeye Sara alijua Mungu hawezi akamfail, kwa maana alikuwa amemwahidi atakuja kumpatia mwana. Hata ingawaji Abrahamu aliona ni kana kwamba Mungu amekaa, akachukua mjakazi na akazaa naye. Huyo mjakazi hakuwa mtoto wa ahadi. Isaka ndiye alikuwa mtoto wa ahadi. Na maandiko inasema Sara akapata mimba kwa miaka mingi, na uzee wake akapata mimba na akapata mwana Isaka, na Isaka akazaa Jacob. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Jacob naye akazaa wana wake 12. Na hapo ndipo uzao wa Yesu ulitokea. Bwana asifiwe. Inua imani yako juu. Hujui ni kwa nini Mungu amekuambia umgoje atakutendea. Mara mingi Mungu anatuongeleshanga, anatuambia gojeeni, ngojea nitakutendea, ngojea nitakupatia, ngojea utaoa, ngojea utaolewa. Mwaka inaisha, miaka 2 inaisha, miaka 3 inaisha, miaka 10 inaisha. Unaona ni kana kwamba Mungu ni muongo. Maandiko inasema he does not fail. Hawezi akakudanganya. Wewe hata ukikaa miaka 10 au ukae miaka 20, kama alikuongelesha, jua atakuja kutimiza. Bora wewe usitoke katika njia za Bwana, usitoke katika njia. Kaa pale katika njia za Bwana, umngojee kwa imani, atakuja kukuponya. Wewe ambaye ni mgonjwa, unanitazama ukiwa katika hospitalini, unapona kwa jina la Yesu. Inua imani yako juu, upokee uponyaji wako. Wewe ambaye unanitazama, Mungu alikuahidia atakupa mke kwa miaka mingi, atakupatia. Wewe usienda kutafuta na uko nje, ngojea la Bwana, ngojea katika kanisa. Mungu atakuletea mke wako, Mungu atakuletea mume wako, kwa maana yeye habadiliki, yeye hawezi akakufela, yeye si muongo akadanganya. Kama alikuahidi atakutendea, mradi umeinua tu imani yako juu. Maandiko inasema huyo mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12 alikuwa anajua maisha yake kuisha, kwa maana alipoteza pesa zake kwa waganga, alipoteza mali zake kwa madaktari, kama jinsi pesa zako zimeisha kwa madaktari. Akainua imani yake kwa kiwango, akasema kwa moyo wake, mimi sitapoteza pesa zangu kwa madaktari tena, mimi sitapoteza mali yangu kwa waganga tena. Akatoka na akapenya kati ya umati. Umati isikuzuie kuinua imani yako juu. Umati isikuzuie kumgusa Yesu. Akajua umati hawatanizuia kumgusa Yesu. Maandiko inasema akapenya katikati ya umati na akaenda akaguza vazi lake Yesu na akapokea uponyaji wake. Rabo shetarada. Kwa imani Shadrach, Meshach, Abednego kwa imani waliambia mfalme, sisi hatutainamia miungu, hatutainamia sanamu. Mfalme akasema, nitawarusha katika tauni la moto. Akasema hiyo tauni la moto liongezwe mara 7. Na kwa imani wakasema hata ikiongezwa mara 7, sisi hatutainamia sanamu, sisi hatutaabudu sanamu wako. Akamwambia mfalme, na uishi, lakini sisi sanamu hatutainamia. Waliporushwa katika tauni la moto, maandiko inasema hata vazi lao halikuchomeka, kwa maana walikuwa na imani ya kwamba Mungu atawaokoa. Na maandiko inasema Yesu akashuka akafanyika katika moto, hata hawakuungua, hawakuchomeka. Na mara ya mwisho mfalme alikuja kuamini Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Wewe fanya kitu kupitia imani mpaka watu waamini Mungu wako. Fanya kitu kupitia imani mpaka watu Fuate Mungu wako, fanya kitu kupitia imani mpaka watu wajue Mungu wako uko hai. Ndio najua unalala njaa wakati mwingine, ndio najua wakati mwingine huna fare hata ya kwenda kazi, ndio najua wakati mwingine mtoto wako ni mgonjwa unakosa pesa ya hospitali, lakini inua imani yako juu, ya kwamba ukiinua imani yako juu Mungu hatakufela, Mungu hatakuacha, kwa sababu yeye sio muongo, hadanganyi. Mungu wetu hadanganyi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiposa nimeleta neno hii kwako, nikwambia kwamba pia mimi niliokoka kupitia imani. Mimi nimezaliwa katika Uislamu, nikalelewa katika Uislamu, nilikuwa nimeolewa mpaka na Muislamu, lakini wakati mmoja nikagonjeka. Wakati sikuwa hata namjua Yesu, nikagonjeka, nikakaa ICU kwa wiki 2. Sikukuwa najua mahali niko, lakini Mungu alikuwa ananitumia mtu kila wakati, anakuja ananiombea anaenda, anakuja ananiombea anaenda. Na nilikuwa naishi nchi ya ugenini, mahali sikuwa na watu wetu. Lakini siku moja ya masiku, wakati nilitoka huko na nikarudi Nairobi, kumbe Mungu alikuwa na haja na mimi. Sasa wakati huu ninainuanga imani yangu juu, kwa maana najua ile wakati kama ningekufa wakati nikiwa ICU, singekuwa ninahubiri, singekuwa ninaishi, sijui ningelikuwa wapi, ningelikuwa nimekufa katika dhambi. Sasa ninainuanga imani yangu juu. Majaribu ndogo ndogo hayaniwezi, majaribu ndogo ndogo hayanirudishi nyuma. Kuna watu wanarudishango nyuma na majaribu ndogo ndogo. Mimi nilikuwa nimelala hospitali kwa wiki 2, sijijui mahali niko, sijaokoka, niko kwa Waislamu. Hata huyo msichana akijaribu kuniambia niokoke, ninasema siwezi. Lakini siku moja ya masiku, kumbe Mungu alikuwa na haja na nafsi yangu. Nipo wakati huu ameinua imani yangu juu, ninatembea nikihubiri injili hii. Nikawacha mambo ya Mohammed, nikawacha mambo ya Uislamu, sasa ninahubiri Yesu. Shekataya remana zotea. Sijui kama kuna mtu hapo imani yake iko chini. Leo ninaenda kuomba na wewe, ninaenda kuunganisha imani yangu na wewe. Wewe ambaye ni mgonjwa, leo unapokea uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambao unahitaji kazi, Mungu alikuahidia atakupatia kazi, na unaona ni kana kwamba Mungu ni muongo. Mungu si muongo na hajawahi kuwa muongo, na hatawahi kuwa muongo. Bwana Yesu asifiwe. Leo naenda kuunganisha imani yangu na wewe, nikuombee wewe uliye hospitalini, wewe ulio katika nyumba yako, wewe ninaenda kukuombea upokee uponyaji wako leo. Wewe ambaye unatamani kuoa, unataka kuingia katika ndoa, na kuombea leo Mungu akupatie mke ambaye hatakusumbua, akupatie mume ambaye hatakusumbua. Inua imani yako juu. Baba, katika jina la Yesu ninasema ni asante, ni kwa sababu ya watazamaji hawa ambaye wananiwatch YouTube, ambaye wananiwatch online Facebook. Ninawaombea kwa jina la Yesu. Kuna huyo ambaye ako hospitalini ni mgonjwa, ninainua imani yangu juu kwa ajili yake, ninaomba ukamponye kwa jina la Yesu. Kuna huyo anaugua kansa, kuna huyo ako na arthritis, kuna huyo ako na pressure, kuna huyo ako na ugonjwa ya figo. Ninamwombea kwa jina la Yesu Kristo akapokea uponyaji wake, kwa maana maandiko inasema kwa kupigwa kwako tumepona, na ulituma neno lako na ukaponya magonjwa yetu. Wewe ambao uko na HIV, wewe ambaye uko na kansa, wewe ambaye uko na diabetes, wewe ambaye uko na ugonjwa wa figo, ninakuombea kwa jina la Yesu, pokea uponyaji wako. Ninaombea ndugu huyu ambaye amehangaika hana kazi, ninaomba ukampatie kazi kwa jina la Yesu. Ninaombea kijana huyu ambaye anatamani kuingia kwa ndoa, ninamwombea kwa jina la Yesu, mpe mke ambaye hatamsumbua, kwa maana mke mwema anatoka kwako. Ninaombea msichana huyu ambaye anaomba Mungu ampatie mume, haijalishi amefikisha miaka ngapi na hajaolewa. Hii ni wakati wako sasa, toka, inua imani yako juu, kwa maana Mungu anakupatia mume kwa jina la Yesu. Shekarabazanda.
Rikatoma na zetaya ribabozika. Yena mahando shera babozai. Ninaombea familia zenyu. Ninaombea ndoa zenyu zikuwe na amani. Ninaombea watoto wenyu wakuwe na amani. Adui hatakuja na kuwachukua katika dirisha na awatangatangishe mtaani. Kwa maana maandiko yanasema shetani huja na kuchukua watoto wetu katika dirisha na kuwarandarandisha mitaani. Watoto wetu hawatarandaranda mitaani, watoto wetu hawatavuta bangi, watoto wetu hawatakuwa washerati. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen and amen and amen. Barikiwe sana. Mungu awabariki. Nitakuwa pamoja nanyi pia kesho wakati kama huu na masaa kama haya, tukiongea mambo mengine, na mulale salama na muote ndoto ambazo ni nzuri. Kwa jina la Yesu Kristo, mbarikiwe sana.